Tuangalie neno hili ambalo linasema kuhusu kuwa na kujiamini. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni jambo zuri sana kuwa mtu unajiamini. Bwana asifiwe. Wakati wa kila kitu ambacho unachokifanya. Haleluya. Kwa sababu Mungu kweli ametufanya sisi tuwe barua yake. Bwana asifiwe. Tuwe barua ambayo inaweza kusomeka, barua inaweza kujieleza, barua ambayo iko dhahiri na iko wazi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wakati tumuombapo Mwenyezi Mungu, yeye husikia na yeye hututendea kama vile tunamuuliza sisi wenyewe atutendee. Bwana asifiwe. Na ukiangalia neno hilo ama neno katika maandiko imesema umuitapo naye atakusikia. Bwana asifiwe. Umuitapo naye atakusikia. Haleluya. Kwa hivyo sisi nasi tunajiita ama tunaitwa barua kutoka kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Barua itokao kwenye Yesu Kristo. Haleluya. Kutokana na Roho wa Mwenyezi Mungu. Imagine wewe kuitwa ni barua iliyotoka kwa Yesu Kristo itokanayo kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ni jambo kuu zaidi kwa sababu barua ni sharti isomeke. Haleluya. Barua yake Yesu Kristo haijaandikwa tu hivi hivi, sio andiko ambalo halijulikani. Amen. Kile kilichoko ndani yako hebu kiwe ndicho wewe unenacho. Bwana asifiwe. Barua hata sasa hivi ukiandikiwa barua na fulani, barua ile ni sharti uisome, uielewe, upate kufahamu inamaanisha nini. Bwana asifiwe. Nasi kwa sababu tunaitwa barua itoka kwa Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye afanyaye kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. Andiposa hii barua iwe ndani yetu. Tusome Wakorintho wa pili. Second Corinthians. Second Corinthians, no? Chapter 3. Second Corinthians chapter 3. Second Corinthians chapter 3. Hebu soma hapo 3 hadi 5. Soma 4 1 mpaka 4. Second Corinthians chapter 3, 1 to 4.
Anga nĩtũrambĩrĩria gũcoka kwĩgathĩrĩria? Kana ithuĩ twĩ na bata wa kũheo marũa ma gũtũgathĩrĩria tũgĩũka kũrĩ inyuĩ kana tũkiuma kũrĩ inyuĩ, ta ũrĩa andũ amwe me na bata? Inyuĩ-rĩ, nĩ inyuĩ marũa maitũ mandĩkĩtwo ngoro-inĩ citũ, marĩa mamenyekete na magathomagwo nĩ andũ othe. Nĩ ũndũ inyuĩ nĩmuonanĩtio atĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo marĩa andĩkithĩtie na ithuĩ, na ti marũa mandĩkĩtwo na rangi, no nĩ marũa mandĩkĩtwo na Roho wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na ti kwandĩkwo mandĩkĩtwo ihengere-inĩ cia mahiga, tiga ihengere-inĩ cia ngoro cia andũ. Nifikishe ngapi?
4.
Ũguo noguo mwĩhoko ũtariĩ ũrĩa tũrĩ naguo harĩ Ngai nĩ ũndũ wa Kristo.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili, brother.
Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe? Au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mikononi mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo na nyama. Na tumaini hilo tunalo, mbele za Mungu kwa njia ya Kristo.
Bwana asifiwe. Tunapoangalia neno hili tunaweza kusema hivi, that we are letters from Christ. Bwana apewe sifa. And it is a result of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. For the letter of our lives is written not with ink, but with the Spirit of the living God. He is one who works in our hearts and in the hearts of those who read the letter of our lives. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Je, kuna haja ya kujisifia? Bwana apewe sifa. Ama tupewe barua? Haleluya. Hatuhitaji kabisa. Ni swali alikuwa akiuliza, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ni kama je, hamjui ninyi ndinyi barua yetu? Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kama ninyi ndio barua yetu, nyinyi ni replica. Bwana asifiwe. Kwa sababu kile tunaona Paulo hapa anachofunza au kile mtumwa wa Yesu Kristo Paulo aliyekuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, yale anaona kwetu au kwa hao aliona barua, Bwana apewe sifa, iliyoandikwa toka kwa Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na hii barua yenyewe anasema ninyi ndio barua iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mkristo mahala popote aliko anastahili aweze kusomeka, sio kujulikana. Bwana asifiwe. Kuna kusomeka na kujulikana. Manake nitakwambia nini leo hii? Mtu wa roho kama vile Mungu alivyo hajulikani. Bwana asifiwe. Mtu wa roho hajulikani, na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu hasomeki, mtu wa roho hasomeki, yani mambo yako haijulikani, lakini wewe ni barua kulingana na nini? Na mienendo. Bwana asifiwe. Kulingana na mienendo na tabia. Bwana asifiwe. Matendo yako ndio itaashiria kwamba wewe ni nani leo hii. Haleluya. Ndio itasomeka uonekane huyu mtu je, ni mkweli? Je, huyu mtu ni halali? Ni halisi? Ni jambo ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu? Bwana asifiwe. Tunapoangalia mambo mengine inayotia wasiwasi ndani ya watu, ndani ya makanisa zaidi, unaona ya kwamba kuna mahali hufika watu wanaweza kusema ai, hapa sioni Mungu. Kwa nini? Kulingana na lile jambo ambalo mtu fulani amelisema ama amelidokeza. Bwana asifiwe. Tukianza kama leo hii hapa tamasha nyingi nyingi, ati hautabarikiwa mpaka utoe 2000, 1000, 5000, utadoubt, si ni kweli? Kwani kumekuwaje mpaka tutoe pesa? Sio ni kununua mafuta unanunua, si ni kweli? Utaanza kuona tena, hii sio Mungu, hii ni mtu. Sasa umeanza jambo kama biashara. Bwana asifiwe. Lakini inasema hivi, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa moyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. So it is like kile Paulo amepeana, hii ndiyo majibu. Bwana asifiwe. Kile Paulo amefundisha, hii ndiyo majibu. Kwa hivyo mwafanya sawa sawa na vile Paulo alivyofanya, alivyofundisha. Bwana asifiwe. Hapana tofauti. Na ndio unaona kwamba nyinyi ndio barua ile ambao hata inasomwa, na hii barua kuna kitu ambacho kimeandikwa. Bwana asifiwe. Kumbuka Bwana alisemaje? Eti sanduku hili la agano halitabebwa tena mikononi, lakini ataandika mawazo yake na sheria zake ndani ya vibao za roho zetu. Bwana apewe sifa. Eti hata mtoto mchanga hutamfundisha chochote. Sio ni barua. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo kile ameweka ndani yako, lile sanduku la agano ameweka ndani yako, yale masharti yote ameweka ndani yako yatasomeka kulingana na matendo na mienendo yako, hata usemi wa kinywa chako. Bwana asifiwe. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu. Kwa hivyo wewe si kitu ambacho sikuelewi, sikufahamu, sikujui na kujua wazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Paulo anasema vema kabisa, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo na nyama, ambayo imeandikwa ndani yetu. Bwana apewe sifa. Kitu ambacho hakuna mtu anaweza kufuta. Haleluya. Mtu hawezi futa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wokovu wako, wokovu wangu ulimie, upalilie. Bwana asifiwe. Ili ukionekana kweli kweli, huyu jamaa ni mwokovu kabisa, huyu dada ni mwokovu kabisa, mienendo yake inanionyesha kweli hana jambo ambalo anaweza kushtakiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Inasema mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo. Na Paulo amedhihirisha tayari eti ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa. Kwa hivyo amedhihirisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Amedhihirisha, yes, tayari. Nyinyi ndio barua yao iliyoandikwa mioyoni mwao, ijulikane na kusomwa na watu wote. Bwana asifiwe. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo ambao wao wenyewe ndio waliikatibu. Bwana asifiwe. Hivi saa hizi nikiwa naandika barua, mimi mwenyewe ndio na katibu hiyo nini barua, si ni kweli? Mimi ndio ninaichora, mimi ndio nimeiandika. Kwa hivyo hapa sio kitu ambacho kinaonekana eti hakijulikani, ni kitu wazi nimeandika. Hii writing ni yako, ni mimi nimeandika. Hii signature yako ni mimi. Kwa hivyo hata huyu anapokubali kweli mmetoka kwa Kristo Yesu, tumetoka kwa Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Nao ndio walikatibu, hao wenyewe ndio wameleta huu wokovu, hao wenyewe ndio wametuelezea hili jambo. Kwa hivyo hao watu wako vile vile kama vile tulivyofundisha. Bwana asifiwe. Kumbuka Bwana wetu Yesu Kristo anapoenda mbele ya Mungu Baba, na nitarudia jambo hilo maana inaambatana na hili, na kusema Mungu Baba, wale ulionipatia hapana hata mmoja ambaye amepotea. Bwana asifiwe. Na yale yote ulionipokeza nimewapokeza. Haleluya. Yale yote ulionipa nimewapa. Kilicho changu ni chako na chako ni changu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akiangalia beyond Christ pale hivi, anaona huyu mwana kile amepatia yule ni sawa sawa na yeye. Kwa hivyo ile barua inasomeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Imetoka kwa nani? Imetoka kwa mwana wa Mungu Kristo Yesu. Haleluya. Na amedhihirisha kweli kile ulinipa nimewapa. Kwa hivyo ni hakikisho thabiti ya kwamba kile alipewa na Mungu amewapatia mitume. Bwana asifiwe. Na kile mitume amewapatia, amepatia, nao wamepatia wale vile vile ilivyokuja. Bwana asifiwe. Na hii jambo haijaandikwa na wino, hii haizi mabairo. Bwana asifiwe. Haijaandikwa na bairo, sio wino. Haleluya. Ama ile tunasema pencil. Bwana asifiwe. Bali ni kwa Roho wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo lile jambo haliwezi futika ambalo limewekwa ndani yetu. Bwana asifiwe. Unless kama wale wani vigeugeu. Amua nitakupa hii, uachane na Kristo Yesu. Useme ni heri nichukue ile fedha niachane na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Umkane, umkatae. Haleluya. Dakika hiyo waweza kuwa nafikiri umetupiliwa mbali zaidi kuliko mbeleni. Bwana asifiwe. Sisi barua yetu sio ya wino, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, yeye yule aishie milele na milele, si katika vibao vya mawe. Haleluya. Kama vile Mose alitupa vikavunjika. Bwana asifiwe.
Ila katika vibao ambavyo ni mioyo na nyama, inside us, ndani yetu, ambayo haiwezi futika. Hebu leo hii udhi mtu mmoja hapa, umfanyie jambo fulani, hebu muudhi, uniambie mtu kama atasahau. Hatasahau. Hata mkisema msameheane, atakuwa, lakini kumbuka vile ulinifanyia. Bwana asifiwe. Maanake kile kitu kimo ndani, kile ulimfanyia. Najua hata hapa ni wengi sana wako na uchungu kuhusu watu fulani, vile alinifanya, vile alivyonitendea, alifanya watoto wangu, alifanya mke wangu hivi na hivi, na jambo lile haliondoki. Bwana asifiwe. Je, hata leo hii jiulize, mimi ni barua yake Yesu Kristo? Barua yake Yesu Kristo ni hii: samehe. Bwana apewe sifa. Msamehe na usahau, muondokee. Haleluya. Wale tulikuwa hapa on Friday, kuna jambo tuliambiwa hapa, waombeeni hata wafalme, hata wakubwa, wale wenye wako kwenye mamlaka, ndiposa muwe na utulivu na amani. Bwana asifiwe. Muwaombee wakubwa wafalme, ndiposa muwe na utulivu na amani. Tusipoomba utulivu na amani, nchi itakuwa na vurugu. Na hata kama umpendi, sahau leo hii, muombee, na ni maandiko imesema. Bwana asifiwe. Nchi iwe na utulivu na nini? Na amani. Je, hamuoni wakati mwingine nchi ya Kenya ama miaka imepita, watu wengi walikimbilia nchi ya Kenya kwa sababu ya amani. Bwana asifiwe. Hiyo barua ya amani ilikuwa inasomeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ilikuwa inasomeka, lakini sasa imekuwa ni kizungumkuti. Haleluya. Tunasikia hili, tunasikia lile. Wageni wanapewa tahadhari, mjihadhari sana kutembelea nchi ya Nairobi au mji wa Nairobi upande fulani, unaweza pigwa ngeta, sio? Zamani ilikuwa ni nchi ya amani. Haleluya. Mpaka mnaanza kutunga nyimbo, nchi ya kitu kidogo, si ndio? Sasa tunasomeka nchi ya kitu kidogo. Hata umbo wa polisi anataka kitu kidogo, si ni kweli? Si ndio? Haleluya. Tusilale. Tuneneni. Haleluya. Bwana asifiwe. Msichoke kusikiza neno hili, manake inaonyesha namna na jinsi barua husomeka. Bwana asifiwe. Ukienda kule nje, na nitawaambia wazi hata leo hii, barua husomeka vingine. Usipofanya hii, huwezi fanyiwa kazi yote, si ni kweli? Na watu sasa, hiyo barua inasomekaje? Lazima hapo upinde mkono. Bwana asifiwe. But kuna tofauti ya hiyo barua ya kupinda mkono, kitu kidogo, mlango wa matatu pale, uko na license, unaona license iko haya, nimeona hajasoma pale, gari ngumu. Unasoma kwa gazeti gari imegongana kama iko overloaded, si ni kweli? Ni kweli. Na imepita yule anaambiwa ni mtumishi. Barua haisomeki, lakini hii yetu haitokani na mambo ya ardhi. Bwana asifiwe. Kuwe na mabaya, kuwe na moto, gharika, unasomeka kwa sababu imetoka kwa Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Na iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe kanisa. Elewekeni na mjue hiyo, si kujichukia. Once umesema nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha na moyo wako, wewe umekuwa barua yake. Ati inaweza kusomeka. Wakati Musa alivunja vile vibao vya mawe, aliambiwa na Mwenyezi Mungu, sasa tengeza vingine. Na brother amesema jambo la maana hapa sana. Brother amesema jambo la maana hapa hivi. Vile nilisema, eti ukianguka jikumute mavumbi, rudi haraka sana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiki kibao kimevunjika, kijikumute, kirudi kwa Mungu. Mose aliambiwa tengeza sasa ingine, Na Mungu akaenda na akaandika ingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuchukia Mose, kile alimpatia ni kazi extra. Ndiposa yale maandishi yako katika vile vibao ama zile tablets zile aliandika iweze kusomeka tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa hasira alivunja. Haleluya. Nasi vile vile tusomeke, hata kama kuna nini au nini inaendelea katika maisha yako, wacha iwe ya kusomeka. Bwana asifiwe. Na iwe inaeleweka kutoka leo hii na hata milele. Bwana asifiwe. Hebu fungua hapo Yeremia 4:17 hapo. Nanena kuhusu kujiamini. Bwana asifiwe. Ndio ndiposa uwe na kujiamini, sababu watu wengine sana huwa hawajiamini. Jeremia 14 17, sorry, yes, 17. 17. Soma tu hiyo mstari wa 7 inasema nini?
No rĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake.
Soma Kiswahili.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Bwana asifiwe kanisa. Hebu kwa hivyo leo hii inanena kuhusu kujiamini. Na unapojua wewe ni barua, ujiamini. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ambayo yaweza someka, yaweza eleweka, na hii kuandikwa na juu ya ubao wa mawe ni katika ndani ya miili yetu. Bwana asifiwe. Na ya nyama zetu, ndani ya roho na nyama zetu. Nayo hii itakupatia imani zaidi na kuamini kukubwa zaidi. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Finish. Bwana asifiwe. Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia. Na hii jambo inakupatia nguvu na inakupatia uwezo, kwa sababu hukunitumainia mimi, hukumtumainia rafiki yako. Kuna watu wanapenda kutumainia watu, na mtu yule ambaye anamtumainia mwanadamu mwenzake hapokei baraka. Haleluya. Wakati kuna ukosefu wa baraka, something is lacking. Kuna ukosefu wa jambo fulani. Lakini wakati kuna wingi wa baraka, kuna wingi hata wa mambo mengi zaidi, hata baraka. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hata uhai huo uko nao ni baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Mtu yule anayemtegemea Bwana. Ndiposa uwe na hiyo confidence, ndiposa uwe na kuamini kule kukubwa zaidi. Ukimtegemea Bwana na yeye basi atakubariki. Anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, yaani mbele na nyuma hakuna tumaini lingine. Mungu Baba, nipatapo mabaya, wewe ndio tumaini langu. Nionapo mazuri, wewe ndio tumaini langu, na kutegemea wewe. Bwana asifiwe. Si kwa sababu Mungu hakunipokeza leo hii, basi wacha niende kwa Kevin ama kwa Wanderi ama kwa mtu mwingine yote anibariki, kwa sababu sikubarikiwa. Hiyo ni kuexchange Mungu na mtu. Bwana asifiwe. Wewe ambaye umemtumainia kabisa kwa moyo wako wote, lakini wengi hufikiria ati kwa sababu niko na mapato, mfuko wangu ni mnene, ni mnono, basi I don't care. I know you care. Ati hujali, wajali kwa sababu haujali. Bwana asifiwe. Kuna ile mtu sema sijali tu ili ya mdomo, lakini moyo wake waugua. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na kujiamini kukubwa zaidi, kwa sababu tumeambiwa amebarikiwa mtu yule anayemtegemea nani? Bwana. Na je, usipomtegemea Bwana, kwa hivyo hauna baraka. There is absence of blessings kama humtegemei Bwana.
ambaye Bwana ni tumaini lake, mbele na nyuma hapana Mungu mwingine. Bwana asifiwe. Na hapo hakuna jambo la kubadilishana. Vivyo hivyo kunavyoambiwa ndivyo kutakavyokaa. Uwe na kujiamini. Eti jambo hili nafanya kwa ajili mimi ni mwana, mimi sio mtumwa, mimi ni mwana wa Bwana, mimi ni wake kwa sababu amenichagua, mimi ni wangu kwa sababu nimeokoka na muishia na sina Mungu mwingine. Sitaenda kwa mchawi, sitaenda kwa waganga. Bwana asifiwe. Haleluya. Wajua, niliona kuna watu wakiona mtu mahali ati kwa TV, ati ameona watu kwa television, ati wamehubiri huko wanakimbia, sababu ameona mtu kwa TV, mtu anakimbia huko, ati anaona kuna makubwa, kuna changes, anaenda anagonga mwamba huko, imeanguka. Bwana asifiwe. Ati aliona mtu kwa TV anahubiri na huyo mtu anakubeba, ukifika kule anatozwa mambo mengine, akirudi hapo urudi mbio. Bwana asifiwe. Urudi mbio, kwa sababu kule alienda anatozwa, huko sio shida, lazima utoe. Bwana asifiwe. Lakini kwanza sababu aliona mtu kwa TV, TV namdanganya mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, akifika kule kile alikuwa anatumainia sio hivyo. Kwa hivyo unaona ya kwamba mtu yule anamtumainia mwanadamu amelaaniwa. Bwana asifiwe. Usiingie kwa laana. Haleluya. Tegemee Bwana, mtumainie yeye pekee, nawe uwe wa kujiamini, Bwana ni pamoja nawe. Tukiangalia hapo katika Wagalatia, tamaliza tu sasa hivi. Wagalatia 5, soma 13. 5:13. Hebu soma.
Amu inyuĩ ariũ a Ithe witũ-rĩ, nĩmwetirwo mũtuĩke andũ matarĩ ngombo. No rĩrĩ, wĩmenyererai atĩ ũhoro ũcio wa kuohorwo ũkombo-inĩ ndũgatuĩke wa gũtũma mũrũmagĩrĩre merirĩria ma mwĩrĩ. Nĩ kaba o mũndũ wanyu atungatĩre ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwendana.
Soma.
Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
Bwana asifiwe. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nyinyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Wakati umeitwa upate uhuru ni kuwa free and free indeed. Bwana asifiwe. Hallelujah. Free and free indeed. Hallelujah. Lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, eti because you are free. Bwana asifiwe. Bali tumikianeni kwa upendo, ndugu na ndugu, dada kwa dada. Bwana asifiwe. Kuwe na jambo la upendo. Na kwa sababu mlifanywa ama mliitwa mpate uhuru, wakati huu tumeitwa na Kristo Yesu ili tupate uhuru. Bwana apewe sifa. Tusirudi mahala pale pa utumwa. Bwana asifiwe. Heri tutumikiane sisi wenyewe kwa wenyewe katika nini? Katika pendo. Haleluya. Bwana asifiwe. Manake katika hali ya upendo kuna mazao mengi zaidi. Waweza kuwa ati uliitwa upate uhuru ukasema mimi nimefanywa kwa uhuru, so niko huru kufanya chochote kile nipendacho. La hasha. Kuna masharti, kuna viwango, kuna vipimo ambavyo Mkristo anatakiwa aambatane nazo au kuzisikiza na kuzifuatia. Bwana asifiwe. Haleluya. Uhuru wako usije ukawa sababu ya kufuata mwili. Ukifuata mwili, basi wewe ni wa dunia hii ambayo tulioko. Usipofuata mwili, wewe basi ni wa roho. Haleluya. Bwana asifiwe.
Na hapa ndipo unaona kuna jambo ambalo watu wanafanya, si ndio ambao nimefunguliwa. Yes, Kristo Yesu amekufungua kutoka katika ile minyororo ya utumwa, ile minyororo ya ugonjwa, ile minyororo ya kuwa umaskini. Bwana apewe sifa. Kwa ajili alikuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wahitaji. Bwana asifiwe. Lakini si kusema ati wewe ukiwa mhitaji ameshakumalizia mahitaji yako yote. Bwana asifiwe. La, mahitaji anayamaliza kila kuchao. Andiposa sisi twaomba Baba yetu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Kila siku, kila siku, kila siku na mkesha wake, kila siku na mkesha wake. Si eti usipoomba dada na ndugu ati sababu niliomba Januari, our Father who art in heaven, eti sasa basi hiyo imetosha. Inakubidi kila siku maombi yetu yawe hewani, na uhuru wetu sio wa kufanya nini, tufate umwili, bali tutumikiane sisi wenyewe kwa wenyewe katika nini? Kwa upendo. Bwana asifiwe. Na ni jambo dhahiri na ni jambo nzuri zaidi, ndiposa tuweze kusomeka. Haleluya. Neno hili nalitoa kwa sababu ya wale watu ambao hawajiamini. Unaona hivi, wale ambao huwa hawajiamini wanaona kana kwamba ni watumwa na sio watumwa, wamejifanya kuwa ni watumwa wa wanadamu wengine. Eti nisipotumikiza huu mtu mimi sitafanya hivi na hivi. Haleluya. Bali wewe uko huru katika Kristo Yesu. Nimeacha kuita watumwa, anatuita marafiki. Bwana asifiwe. Then kama mimi ni rafiki wake Yesu Kristo, basi mimi nimefunguliwa. Na hapa hebu angalieni, mimi husema kila wakati asubuhi, tuko huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiposa naye Roho wa Mwenyezi Mungu aweze kututawala. Bila kuwa huru hawezi kuwa na Roho. Ukiwa huru, Roho atakutumikia. Bwana apewe sifa. Sisi tuomba, give us a free spirit, a willing spirit. Bwana apewe sifa. Roho wa kujitakia. Haleluya. Roho atawalaye ndani yangu anachukua usukani, sio kujiambia, sio kujipeleka, bali ni Roho ako ndani yangu. Paulo akasema sio mimi niishie, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Bwana apewe sifa. Lakini unapotazama Paulo, si unaona ni Paulo? Yesu Kristo anaishi wapi? Kupitia Roho wake Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu nia yake Yesu Kristo na sisi ambao tumewekwa huru, nia yake imo ndani yetu kutenda kadiri na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Nia yake Kristo Yesu iko ndani yetu. Nini twatafuta? Nini unafanya hapa leo hii? Si nia ya Kristo imekufanya ukawa hapa? Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nia yake, sio nia ya mtu fulani, hata ni nia yake Yesu Kristo. Na ndiposa unaona ya kwamba wale wote wamwitao yeye huitika. Na ndiposa unaona ya kwamba unapomwita uko katika hali ya mashaka au uko katika hali ya shida, yeye huja kukuondolea hayo mashaka. Bwana asifiwe. Na anakuambata mikononi, anakupokeza, anakupokelea mikononi mwake. Bwana asifiwe. Nitakupatia example moja fupi sana tu, na tuangalie mitume wakiwa katika mtumbwi, wakati upepo na mawimbi yalivuma zaidi, na kukakuwa na mbisho wa maji yakipiga ile merikebu. Walianza kusema twafa, amka, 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 twafa, ili hali amelala. Na hebu angalia dakika kidogo tu uone ya kwamba amelala, wanamrausha na wameshaona kile Yesu Kristo amekuwa akitenda, na bado hawajaelewa huyu ni nani wako naye. Bwana asifiwe. Hawezi kufa maji, maji hawezi mfisha, si upepo, sio gharika. Bwana asifiwe. Sio gharika. Akawaita nini? Enyi watu wa imani duni, mpaka lini nitakuwa nanyi? Akainua mkono wake, upepo ukapoa, maji yakatulia. Haleluya. Angalia sasa, anaset watu free, but watu wako hata sio mwilini, hawajui wafanyalo. Mtu ambaye ako na nia ya Kristo Yesu, Tenda kama vile Kristo Yesu anavyotenda pasipo kuangalia. Juzi naliwaambia jambo mimi mwenyewe binafsi. Tulikuwa tumekaa na mke wangu nyumbani na nimewekelea mguu wangu kwenye sofa tu hapo hivi nikisumbuka, mfupa umetokezea hapa, bado pako peusi. Nilikuwa naonyesha watoto wangu na bebwanga, mfupa umetokea hapo, umesukuma ngozi, sijui ulikuwa unakuwa unaenda wapi. Nikajiuliza tu swali, ameketi hapo na mimi nimekaa upande mwingine. Nimemaliza kunywa kikombe cha chai pale, tunazungumza, tutazama TV. Na mwelekeo tu wa lile jambo, niliangalia ule mfupa kama nimeweka mguu kwa sofa. Nikajiuliza, sasa mimi nitaishi na mifupa ikitokea juu ya ngozi? Ati na mimi ni mtumishi. Iwe ikisukuma kiatu watu wanakaa kapembe. Kaile ngiri, unajua kale kamnyama kanaitwa nini watu? Kale kana kwa hapo kwa inaitwa kadogo wako. Hiyo watu ndio. Mfupa umetoka. Nikajiuliza tu, nikawekelea kidole. Tulikuwa na huyu kwa nyumba. Ikalia kwa. Naweza kutolea kiatu uone. Ikapotea. Just a thought. Bwana asifiwe. Ile tu, ama sikuwa nimefura, mfupa umetokea. Hata uliza, nilikuwa imetokea mfupa. Na nilikuwa hata nikija hapa kanisani, lakini niwekelea kabisa, nitakuwa nikikaa hivi, mfupa uko juu. Hata nikiwa na socks watu wanaona kitu kimefura hivi. Nitakuwa nikitembea hivi, nikawekelea kidole hivi. Si hivi ililia kwa. Mimi mwenyewe nikashtuka sababu nilifikiri labda imetoka imeruka. Sikuona mahali ngozi yangu imepasuka. Ikapotea na ikapotea hata dakika hii. Lakini papo na alama ka black palikuwa inasukuma. Bwana asifiwe. Nia yake Yesu Kristo, dada na ndugu, tuko huru, lakini sio uhuru wa mwili. Bwana apewe sifa. Acha barua yetu isomeke. Haleluya. Barua ikasomeke. Bwana asifiwe. Kuna maswali mengi si hujiuliza sometimes. Barua isiposomeka utaita mtu mwingine, hebu hii ni nini nasema, si kweli? Lakini barua iliyo wazi lazima isomeke, ndio uwe confidence, uwe na kujiamini kabisa. Haleluya. Eti nimesimama hapa na ninajua kweli itafanyika. Bwana asifiwe. Kwa nini Paulo kusema mambo hayo yote ikiwa haiwezi kufanyika? Haleluya. Mambo yote itafanyika kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Fungua Joshua. Nimalize. Joshua. Kitabu cha Joshua hapo. Namaliza sasa. Soma Joshua chapter 1 hapo verse 9.
Githĩ ti niĩ ngwathĩte? Wee gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno. Ndũkanetigĩre o na kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga.
Amen. Soma.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Can you read it in English hapo Joyce, please? Uko na mic, mpatie mic moja. Asome tu kwa Kiingereza. Eh? Tafadhali tusome. Soma tu.
Have not I commanded you? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be you dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutoka dakika hii, dada na ndugu katika Kristo Yesu, muwe na imani na uwe na ushujaa ndani yako na ujasiri ndani yako na ujue ya kwamba na ujiamini kama vile huyu mtumishi wa Mungu aliambiwa, je, si mimi niliyekuamuru? Lakini sisi tutakwenda kama tumeamuriwa na mwanadamu mwenzetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka Ni Mungu anayekuamuru. Amen. Kumbuka ni Mungu aliyekuamuru ama anayekuamuru. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Amen. Na moyo wa ushujaa, ndiposa ujiamini vilivyo kabisa kabisa, eti sita yumba yumba. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kuweni na hiyo amani na muwe na ushujaa huo. Bwana asifiwe. Na usiokiogopa, wherever you'll be, mahala popote utakapokanyaga, jishikie huo mji. Mahala popote pale utakapoenda, hata kama ni kubisha, jua nitafunguliwa, jua nitajibiwa, jua nitapokea kile mimi nataka. Kwa sababu nani? Mungu ako pamoja nawe katika hiyo safari. Bwana asifiwe. Si kwenda kujaribu. Wacheni mambo ya kujaribu. Na hii mambo unajua iko na watu, sababu hata mnaniona nimevaa vizuri, nakula na kunywa, hiyo ni za tumbo. Bwana asifiwe. Kuna vingine vya roho lazima tule. Amen. Na watu za roho hatushibi kila siku, kila wakati twatafuta vya roho. Bwana asifiwe. Na kutoka dakika hii fikiri sana moyoni mwako, wakati unaambiwa si mimi niliyekuamuru, uwe hodari na moyo wa nini? Wa ushujaa, because the just shall take it by force. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoenenda uamini na uwe na confidence ya kwamba nitapokea, nitapata. Haleluya. Na siendi kujaribu. Ukizidi kusema uambiwa tu hivyo, si mimi nakwambia, maandiko yamesema, natenda vile maandiko inasema. Bwana asifiwe. Si Mungu yupo pamoja nami? Si Mungu anatembea pamoja nami? Bwana asifiwe. Mungu anatembea pamoja nami. Niliwaambia wakati ule nilikuwa nikiwaambia pale Globe Cinema, na ni sababu ya kuona maono. Hata maono hutenda, kwa sababu maono sio haiji kwa mtu. Maono huja kwa sababu ya Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Hata labda ni kile Mungu anakuambia utakuja kutenda ama kile unaweza fanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu huona maono ya vifo na kifo kinatokea. Bwana asifiwe. Lakini hakujua kwamba ningeliomba kifo hiki hakingetokea, kwa sababu hajiamini, hajijui. Bwana asifiwe. Na jambo hilo anasema hii kitu nilikuwa nimeonyeshwa, ukaonyeshwa ukafanya nini? Ulionyeshwa utende lakini hukutenda. Haleluya. Kwa sababu hujiamini mpaka mtu mwingine atende. Huyo mtoto aliyekufa pale, nikakumbuka maono. Na nakwambia hivyo sikujipigia debe, nikakumbuka maono na niliyoyaona miaka ilikuwa imepita. Bwana asifiwe. Na mtu wa kwanza na wa pili na the same question. Ani chokora. Kwani chokora hastahili kuwa hai? Anastahili kuwa hai. Lazima tujivike. Nikakumbuka hawa watu wameniambia kama vile niliona kwa maono. Bishop fulani na pastor fulani wa huko Rwanda akiniambia, acha nikatoto kamekufa kasichana. Hata yule alikuwa ni msichana. Bwana asifiwe. But I stood. Nikamwambia mweke chini. Wekeni chini. Bwana asifiwe. Na wako naked. Wakamweka, mimi wako nikimbiza. Mweke chini hivi. Nikanena na Bwana. Msichana kaamka baada ya muda mrefu kufa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikupiga madebe, niligeuka watu wakaangalia nikienda mimi. Nikaacha mtu akamwambia enda mlete maziwa mpatie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ufanye kitu ndipo naye Mwenyezi Mungu akuongezee kingine. Bwana asifiwe. Je, si mimi niliyekuamuru? Sio mtu alikuwa ameniamuru no nikifanya hivyo. Bwana asifiwe. Ni Bwana. Bwana asifiwe kanisa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Yes, ni nini imefanyika? Ni hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Manake nataka kuwahimiza hivi. Uwe na moyo hodari, uwe na ushujaa, usiogope wala ufadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Bwana apewe sifa. Si Mungu na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo na hata milele. Amen. Kumenyerera matũra